Assalamu alaikum mpenzi wa Ukhty Jabu TV, tunakukaribisha tena kusubscribe YouTube channel hii kama bado hujasubscribe. Naam, tumekutana tena sehemu ya pili ya filamu yetu inayoitwa Hassan Tariku Swala. Hassan Tariku Swala sehemu ya kwanza tuliishia pale ndugu yetu Hassan alivyofuatwa na malaika Israeli kwa ajili ya kutoa roho yake. Hivyo kama hukuiona sehemu ya kwanza, pitia katika chaneli yetu ili uweze kuiona filamu hii. Naam, hapa Bwana Hassani anaonyeshwa matukio yake tangu alipokuwa mtoto mdogo mpaka leo hii anatolewa roho yake akiwa ni mtu mzima kabisa. Hassani anaonekana akiwa anapiga watu, Hassani anaonekana akiwa anavuta bangi, anaonea watoto wadogo, akiwa anaoneshana filamu za kingono na wenzie, akiwa anazini na wanawake. Ni wazi ameshajua tayari ni sehemu gani anakoelekea. Malaika Israel anaitoa roho ya Hassan huku akimsomea aya ya Mwenyezi Mungu.
Kullu nafsin dha'iqatul maut.
Anamwambia kullu nafsin dhaikatul mauti, yani kila nafsi lazima itakufa. Nadhani tunajionea ndugu zangu Waislamu, wangapi tulikuwa nao katika ulimwengu lakini leo hii hawapo. Kwa hiyo ni vema lazima tujue kwamba maneno ya Mwenyezi Mungu si ya uongo, ni ya kweli, kwamba kila nafsi lazima itakufa. Hivyo basi ndugu zangu katika imani, ni vema tuishi sisi katika njia inayompendeza Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna kifo na kuna maisha akhera. Hivyo ukiwa mtu mwema utaenda kupata matunda mazuri, na ukiwa mtu mbaya basi wewe utaenda motoni.
Naam, malaika mtoa roho anaendelea kumsomea Hassan aya katika Qur'an.
Idha balaghat taraqi wa qila man raq wa dhanna annahu al-firaq.
Yes, malaika mtoa roho anamsomea aya ya Qur'ani Hassan, anamwambia idha baraghati taraqi wa qila man raqi wa dhanna annahu alfiraq, pale roho itakapotolewa na kufika katika mifupa ya mabega, ni nani wa kuweza kumponya mgonjwa huyu? Hassani anafariki dunia, anapoteza maisha kijana huyu. Na kama ilivyo kawaida, mwanadamu anapokufa roho inakuwa imeshaondoka, yaani roho inakuwa imeacha mwili, lakini inakuwa haipo mbali na mwili wa mtu yule aliyefariki, kiasi kwamba kinachoongelewa pale anakisikia, watu wanavyomlilia anawasikia, chochote kinachoendelea anakuwa anakisikia, ila ni vile anakuwa hawezi tena kufanya kitu chochote kwa wakati huo. Malakul Mauti ameshatimiza wajibu wake aliyopewa na Mola wake, na sasa anaondoka na amana aliyoagizwa na Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, aliyeumba ardhi na mbingu pasi na nguzo yoyote. Kama ilivyo kawaida, kaka yake Hasani anakuja kumwamsha mdogo wake ili aende kuswali. Tumeambiwa fadhakir, kumbushaneni. Hivyo kaka huyu hakuchoka hata siku moja kumkumbusha mdogo wake katika swala la kufanya ibada. Kwa hiyo hapa tunamuona anaenda pale, anamuita Hasani, Hasani, Hasani haamki tena, ila ile roho ya Hasani iko pembeni inashuhudia kaka yake anavyoenda, anavyomwamsha. Kaka anashtuka, vipi huyu? Mbona kama amekata roho, simuelewi. Kaka anampapasa mdogo wake, anamtikisa, Hasani, Hasani, lakini Hasani hasemi tena chochote.
Hassan, Hassan, Hassan,
Roho ya Hasani iko pembeni, inatamani kufanya kitu, lakini hawezi tena, maskini. Anashangaa, mimi ndo nimekufa.
Hassan, my brother, my brother, Hassan, Hassan,
Anamuona kaka yake anavyomwamsha, anamuona kaka yake anavyomshtua ende msikitini, hawezi.
Hassan.
Roho ya Hasani inalia na kujuta kwa yale aliyokuwa akiyafanya, kwa sababu kwa sasa hivi hana tena nafasi. Na huu ni ukumbusho ndugu yangu, sisi tuliokuwa duniani tuna nafasi ya kubadilisha akhera yetu kwa muda huu, kwa sababu utakapokufa mwanadamu nafasi hiyo huna tena. Hakika ni msiba mzito Kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwanadamu yote anapofariki ni sunna kumfanyia mambo manne. Jambo la kwanza kumuosha, la pili kumkafini, la tatu kumswalia na la mwisho ni kuzikwa. Sasa hapa bwana, tunawaona hawa watu majirani, rafiki zake wamembeba ndugu yetu Hassan na kumleta kwa ajili ya kumuosha. Mwanadamu ukiwa hai una uwezo wa kujifanyia kila kitu mwenyewe, unaenda kuoga mwenyewe, unaenda unapopataka. Lakini leo hii Hassan anaenda kuoshwa na wengine. Leo hii Hassan hatembei mwenyewe, Hassani anabebwa kama mnavyojionea hapo. Kipande cha pili tunaishia hapa kwa leo. Usisahau kusubscribe YouTube channel hii ya Ukhty Jabu TV kama bado hujasubscribe. Komenti yako ni muhimu sana. Ninayetia maneno katika filamu hii ni mimi Mwajabu Maulidi ama Ukhti. Wa hadha, assalamu alaikum